Mimi nilipoanzisha kanisa mwaka wa tatu tu, miaka mitatu haijapita, kijana mmoja namkaribisha nyumbani kwangu. Kumbe tunapokula mezani, tunapokuja kunisalimia wameleta maziwa ya unga, wanaleta ndizi, wanapakua mchele. Yeye anasema haya yangekuwa ya kwangu. Nikampeleka shule ya Biblia kusoma. Hayo ni mapito ya wachungaji jamani. Maana tunapopanda makanisa unakuwa na pupa ya kupokea kila Mkristo, kila mshirika anayehama bila barua, sawa, karibu. Wanaookoka ni wachanga, karibu. Sasa huyo kijana alikuwa na karama mbili. Alikuwa mwimbaji mzuri, alafu mfundishaji mzuri, lakini moyo wake umejificha kwetu na mama. Mama amempa kitanda kizuri, kamtandikia vizuri. Tunaingia kwenye meza pamoja, tunakula mkate, anaweka Blue Band pamoja na sisi. Wakati kipindi hicho nilikuwa nakula Blue Band, sasa hivi nimeshaacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi kila kitu. Na wakati huo, wakati chuo cha Biblia kinaanza, mimi hapo nilikuwa mfanyakazi hapo chuoni. Ni mchungaji lakini nimepata neema kupata kazi. Nampeleka shule, nikaanza kumlipia ada, namnunulia vitabu vyote. Wakati wa graduation yake, kumbe amezunguka kanisa zima lote. Wazee wote wako upande wake. Tukiingia kanisani, sisi tunaingia mapema wachungaji jamani. Tunaingia tunaomba na mama. Yeye anakuja saa 4, saa 4 labda na robo. Akiingia mlangoni pale vigeregere vya Wakristo. Maana yeye alianza kusema mimi ni Daudi. Bwana amenituma Daudi. Maana hapa kanisani hapa tuna Ahabu. Alafu mke wangu alikuwa amempa jina la Yezebeli, mtu ambaye ameleta laana kwa Israeli. Hayo ni mapito. Tumeteseka. Wakati huo nina watoto 6. Mafungo ya 10 yamesimama. Sadaka hamna. Kusama watoto hamna. Binti yetu wa pili kakosa ada, karudi nyumbani kakaa. Tunaendelea na safari ya kuhubiri. Nimepambana na hayo kuanzia 2003 mpaka 2007, mpaka nilipoingia kwenye maombi, Mungu kanifunulia jambo la kufanya. Maana jimbo lilikuja kumfukuza hawezi. Maana alikuwa na utendaji ule wa Absalom. Anaenda kama nyoka na uma. Anafanya matendo mazuri kwao. Bwana asifiwe. Mioyo yote ya washirika yote imemgeukia yeye. Basi kapata ufunuo. Akachukua simu. Kamwambia sasa bwana, kesho ni Jumapili. Utanikuta kwenye mlango wa kanisa. Najua mimi nikifunga ngumi hivi tunajiangalia hivi. Ngumi yangu naiona. Kamwambia umenitesa muda mrefu. Sasa nataka nipigane na wewe sasa. Nimejiandaa. Lakini kwa kweli nisingepigana. Lakini pia ni ufunuo pia. Kwa sababu kwa njia hiyo, kwa hiyo hekima aliondoka mwenyewe bila kumfukuza kanisani. Nimwambia kesho tunapigana. Na kanisa hili nimelipanda mimi Cassian. Tumetoa nguvu zetu. Kanisa la kwanza lilikuwa la miti, nimeenda kukata miti porini. Mimi mwenyewe nimepakia fuso, mimi mwenyewe. Washirika wamechanga mabati upande mmoja, sehemu nyingine tukaweka mahema, mimi mwenyewe. Wewe umekuja kutoka kanisa nyingine, nimekukaribisha mpaka nimekusomesha chuo, umemaliza. Tunakwambia tukupandie kanisa, hutaki. Sasa tunapigana kesho. Basi kwa neno hilo Mungu kalisindikiza, kanisaidia. Jamaa akakimbia. Maana alijua ngumi yangu. Kwa kweli nilikuwa mimi sipigani. Alijua mimi ni mtu mwema. Basi bwana, hayo ni mapito. Lakini ndugu, kanisa lote ilichukua muda ili tufanye mikutano, semina, maombi ili kanisa lipone.
Lakini leo hii namshukuru Mungu. Ole wake aletaye majaribu kwa kanisa la Bwana. Ole wake amwinukaye mtumishi. Musa ameitwa na Bwana. Musa ameteuliwa na Bwana. Musa amepakwa mafuta na Bwana. Kwa kusudi la Mungu amemuita. Akamlinda Midian, akamlinda kifo na mateso, akamleta ili awakomboe Waisraeli. Washirika jihadharini na wapakwa mafuta wa Bwana. Hawa watu ni wapakwa mafuta wa Bwana. Mimi tangu nimeokolewa sijui vita na kiongozi, sijui vita na mchungaji wangu, maana najua siri ya baraka. Nimekuwa mnyenyekevu, nimeongoza section, nimekuwa katibu wa jimbo miaka 20 mpaka mwaka juzi nikapata neema, nikachaguliwa kwa kura nyingi, Cassian zinahesabiwa. Lakini natii kwa viongozi. Siri ya kupakwa mafuta ni utii. Siri ya baraka ni kunyenyekea. Hakuna vita kwenye matatizo na majungu. Bwana asifiwe. Basi huyo kijana aliendelea, maisha yake ni mabaya. Biblia inasema tupende wadui zetu. Juzi kafiwa na mama yake. Akamwambia mama, tujaze mafuta gari. Kaondoka na bahasha. Tumekoka Bwana. Tumejaza Roho Mtakatifu. Mungu kaniponya. Mungu kanipa jina. Mungu kanibariki. Nimejenga kanisa baada ya kanisa lile la miti. Na sasa hivi tuna ramani ya kujenga kanisa la gorofa. Unataka kuniambia nini? Leo washirika huwezi kuondoa. Maana nina wazee shupavu wa kanisa. Na nao wachungaji wasaidizi sasa. Cassian ni Cassian, ameimarika. Baada ya mapito yote hatuna shida. Twende tumsalimie mtoto wetu. Angalau anaweza katubu karudi. Wakati anashukuru watu alisema, nashukuru watu ambao wamekuja kwenye msiba huu na wengine ambao sikutarajia. Sawa tu. Hata wengine hawakutarajia na kina Cassian. Sawa tu. Maana tuifika tu, si ndio? Sisi lazima tupendane. Hilo ni matunda ya kiroho. Hatupandi chuki. Lakini kanisa nilipanda mimi eti Abel, si ndio? Wewe baba askofu wewe. Kanisa hili umepanda wewe. Bwana asifiwe. Kutoka 14 mstari wa 10.
Kutoka 14 mstari wa 10, Biblia inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao.
Hata Waisraeli walipoinua macho yao wakaona Farao anakuja na majeshi,
Wakaogopa sana.
wakaogopa sana.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli waliogopa sana, wakaona hapana pa kukimbilia, wakaona hakuna kimbilio, maana Farao amekuja na nguvu za kuangamiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 14 mstari wa 11 mpaka 16.
Kutoka 14 mstari wa 11 hadi 16, Biblia inasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
Jamani,
Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
basi hapo.
Amen.
Hayo ndio tulikwambia tukingali Misri. Tuache tuwatumikie wa Misri. Jamani kanisa, Bwana hakutenda jambo kwenye ukombozi wa Israeli, hajatenda. Jamani, waliona miujiza kwenye mapigo 10 yote, walimuona miujiza. Walimuona Bwana akipiga Waisraeli kwa mapigo yote, lakini Gosheni walikuwa salama. Walimuona Mungu kwa macho yao, na katika safari yao wamemuona Mungu, lakini wamepata tatizo, wameanza kunungunika, wanamlilia Bwana, wakamgemkia Musa. Haya ndiyo tulivyokuambia, tuache tuwatumikie wa Misri kuliko kufa hapa jangwani.
Nani aliwaambia hakuna makaburi? Shetani mara nyingine analeta woga wakati wa shirika, wakati maisha yetu yanapokutana na vita au na majaribu mazito, anakuonyesha kifo kinakuja. Wao waliona wanakufa. Misri palikuwa na makaburi. Nani amekwambia unakufa leo? Hii wiki ni ya uponyaji. Hii wiki ni ya kukombolewa. Hii wiki ni ya kuguswa na Bwana. Huwezi kufa. Bwana asifiwe. Usiogope wa Misri. Bwana ana mpango na sisi katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Musa akamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Musa akamlilia Bwana. Bwana akamwambia Musa, kwa nini unanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Musa, kwa nini unanililia? Wachungaji, kwa nini mnanililia? Waambie washirika waendelee mbele. Kanisa, nataka niwaambie leo hii, endeleeni mbele. Bwana asifiwe. Kwa nini unanililia Musa? Waambie Waisraeli waendelee. Nataka nikwambie endelea. Farao hana mamlaka juu ya maisha yako. Shetani hana mamlaka maisha yako. Bwana asifiwe. Wakati nimechaguliwa, nimepata na ugonjwa wa ajabu. Mkono huu ukafa ganzi wote mpaka hapa. Mpaka leo kwenye kidole hiki nakisikia sumu kwa mbali. Unajua unapopanda kwenye mafuta mengine, shetani naye huandaa jeshi lingine pia. Wakati nimeandaa kadi za fundraising kujenga kanisa, nimeenda mkoa mwingine kwenye fellowship ya wachungaji. Gari yangu mama alikuwa ameenda na kijana wangu kwenye kilio. Nimepelekwa na mchungaji mwingine. Kabla hatujafika kwenye mji huo wa Nyakatare, kama kilomita kama zimebaki 5, alikuwa anaendesha mama mchungaji. Imetokea pickup ikamtisha. Iko kwenye speed ya 80. Mama yule kapeperuka, kahangaika, kakata gari, kakataa. Bwana katuponya. Ile gari haikupata ajali kwenye barabara ya lami. Kwa kweli tuliruka bondeni kwenye kilima. Wakati gari inaruka, mimi nilifumba macho. Nikasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Kama ni wakati wa kuondoka, sawa. Hata waliotutangulia waliondoka. Nilikuwa na furaha ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Sikuwa na deni. Nimemtumikia Mungu miaka 30 mchungaji. Nimekuwa Mkristo tangu 79, nimeokoka. Sina deni kwa Bwana. Kufungua macho hii. Kabla sijafungua macho, akili yangu nasikia mchungaji anamshukuru Mungu huko mbele, maana alikuwa amekaa mbele na mke wake. Nikasema hakuna anayekufa, hakuna mfu anayesikia. Nikafungua macho nikaona naona. Nafungua vizuri naona vizuri. Kumbe nina akili. Nikaona mama mchungaji anafungua kuangalia gari. Sasa mimi mguu huu wangu wa kushoto huu ulikuwa umekamatwa na vyuma vya gari. Maana kile kiti kilijivuta kikanibana. Lakini Mungu kailinda mifupa yangu. Lakini nyama na mishipa vile vyuma vilikandamiza. Nimeugua kweli. Hata sasa hivi leo asubuhi nimeshindwa kuvaa kiatu, nikavaa, mkiona nimevaa bila socks msijue ni malingo. Hawa wazee wa Kigali nao bwana. Ndio hivyo. Huu mguu mara nyingine kama nimefanya kazi kidogo unavimba pia, sijapona vizuri. Lakini tunaendelea na kuhubiri Injili. Kwa hiyo shetani anaandaa vita. Anaandaa mambo ya kutuandaa, lakini Bwana hutulinda na hayo yote. Bwana asifiwe. Huwezi kufa, sio wakati wako wa kufa. Bwana ana mpango na wewe uweze kugeuza watu wengi. Bwana ana mpango na wewe uweze kuhubiri Injili. Bwana ana mpango na wewe mchungaji dokta. Bwana ana mpango na wewe mchungaji Abel. Mungu ana mpango na wewe. Ana mpango na wewe. Songa tu. Miaka 13 ya majaribu, miaka 13 ya kunyeshewa na mvua, miaka 13 ya kupanda kanisa, miaka 13 ya mateso, miaka 13 ya madeni. Nafahamu kiwanja hiki kimetoka wapi. Miaka 13 Miaka 13, miaka 85. Ukiongea na watumishi wa Mungu, ilikuwa matatizo, ilikuwa miaka ya kilio, ilikuwa miaka ya kuomboleza, haikuwa miaka mizuri, lakini Bwana ametuvusha. Kwa nini Musa unanililia? Waambie Waisraeli waendelee. Leo hii nina habari njema kwako, endelea mbele. Tusonge kama jeshi kubwa, tukabiri 14, tukabiri mwaka 15, tukabiri mwaka 16, tukabiri 17, tusonge. Maana Bwana anataka kutenda yaliyo ajabu kwenye kanisa hili. Tusonge. Tusonge kuhubiri Injili, tusonge kwenye misheni, tusonge kutenda mema, kanisa lijae, mubomoe. Sijui hii ni ramani mpya. Hili lijengwe lijae, mpande juu. Kwa nini Musa ananililia? Waambie Waisraeli waendelee. Kwa nini unalialia kila siku na kufa leo? Kazi imesimama. Nyumbani kwangu hakuna kinachoendelea. Nataka nikwambie endelea mbele. Si ya maneno ya Musa, ni Bwana akasema. Akamwambia Musa, waambie Waisraeli waendelee. Lakini kwa macho ya kibinadamu wataendelea wapi? Mbele bahari, upande milima, nyuma majeshi, wataenda wapi? Haya, mwambie jirani yako, lakini kuna Musa. Mwambie yupo Musa. Wengine hamtaki kusema. Mwambie kuna Musa. Kwani wewe hujui kama una mchungaji Musa? Mchungaji wako kapewa mamlaka mbinguni na duniani. Amepewa mamlaka kufukuza pepo. Ana upako wa uponyaji. Ana upako wa kuombea kanisa. Ana upako wa kuponya magonjwa. Ana upako wa kufukuza pepo. Mchungaji Musa, Mchungaji Abel, Mchungaji Kasia, Mchungaji fulani. Mwangalizi. Mwangalizi. Wewe ni mwangalizi. Bwana asifiwe. Upako tunao. Mara nyingine washirika, mara nyingine mchungaji Bwana, kama yule mchungaji wa 99 Kasia na 2000, nani angejua nina upako? Upako bila mfuko, upako bila gari, upako wakati kiatu kimepinda, upako wakati koti. Mama mwenyewe ndiye dry cleaner na anatumia sabuni ya Omo na nini na lile brush lile likali. Anaanzia hapa mpaka koti inageuka nini rangi. Kiatu chenyewe mpaka kutembelea washirika kimepinda, natembea hivi. Yaani nani atamuona kasi ana upako? Lakini Bwana tuna upako. Lakini wakati ule Mungu alikuwa akinitumia, lakini watu hawajui kama Mungu ananitumia. Roho wa Mungu alikuwa pamoja na mimi. Tumeitwa ni mapito. Mapito yataisha. Leo hii ninazo suti nyingi, si lile koti la blush tu. Tunabeba na mama kupeleka dry cleaner, unazivaa mpaka unashindwa. Viatu ni vingi mpaka tunawabariki hata watu wengine. Bwana asifiwe. Mungu amefanya miujiza. Kwa hiyo hakuna woga kuogopa, sisi tusonge mbele tu. Endeleeni mbele. Maana hawa Wamisri mnaoona leo, haya majeshi mnayoona leo, haya majeshi ya Farao na wapanda magari wake, hamtawaona daima. Msiogope. Haya majeshi mnayoona, hivi vita mnavyoviona, hii milima mnayoiona. Basi Mungu akamwambia Musa, tosha.
Amen.
Katika jina la Yesu vyatosha.
Amen.
Magonjwa vyatosha.
Amen.
Matatizo vyatosha.
Amen.
Majaribu vyatosha.
Amen.
Magonjwa vyatosha.
Amen.
Inua mikono yako sana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mwana wa Mungu aliyeshinda mauti na kuzimu, katika jina la Yesu naombea kanisa la ACC
Baba yetu na Mungu wetu, mfalme uishiye milele, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye
Bwana wangu,
katika jina la Yesu.
uweza na mamlaka kubwa, mfalme
Miaka hii ya maadhimisho, miaka hii ya
tumelia
utendaye
mapito yote,
sana.
makubwa na ya ajabu katika ulimwengu wa roho.
tumepitia mambo mengi Bwana.
Kwa
Leo
Angalia tena,
jina la Yesu
tunaadhimisha ushindi
angalia
Kristo, jina Lipitalo majina yote.
katika Jina la Yesu Kristo tunaadhimisha ushindi katika
Upande huu wa
Tunaharibu kila roho zile ambayo
jina la Yesu. Yesu umeinuliwa,
mambo ya upande huu wa
zinakatisha tamaa.
Yesu uinuliwe
mateso,
Tunasonga mbele kwa mamlaka ya
juu, mwana wa Mungu aliye hai, mwana
mambo ya upande
jina la Yesu.
wa Mungu aliyeshinda vita, mwana wa Mungu
huu kuna majaribu.
Tunageukia upande wa kwingine
aliyeshinda matatizo
Bwana,
kwa ajili ya kutenda
katika jina la Yesu.
tuvushe ng'ambo nyingine,
Wakombolewe kwenye magonjwa, nguvu za
kazi yako. Simama pamoja na watu,
tuvushe upande mwingine,
magonjwa, Babeli zianguke,
simama pamoja na sisi kwa
upande huu wa
Goliati waanguke,
mamlaka yako Mungu.
tuvushe,
tuadhimishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, rehema na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tugeuke upande mwingine, tusonge kuelekeza katikati, katika jina la Yesu.
Tunatenda kazi, tunatembea pamoja na wewe, tunakwenda na wewe, maana wewe ndiye kiongozi mkuu. Hakuna mwingine zaidi yako awezaye kututunza, awezaye kutulinda, awezaye kutuinua, awezaye kutuongoza.
Magonjwa yapone, ushindi
Yesu Kristo,
tuvushe
upatikane kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la
wewe uliye Bwana, wewe uliye Bwana, umesema wewe ni Mungu, unaweza mambo yote, hakuna
ingia kwenye
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, uinuliwe kwa jina la Yesu, ubarikiwe kwa jina la Yesu, pokea uzuri kwa jina la Yesu, pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu, songa mbele kwa jina la Yesu, ponya magonjwa kwa jina la Yesu, songa mbele kwa jina la Yesu, pokea neema za Bwana kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kombolewa na haya matatizo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jambo ambalo linakushinda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tunasimama kinyume na kila roho ya utesaji, kila roho ya kusumbuka, kila roho ya kuonea ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho mbaya, tunakataa roho mbaya ya adui, yule shetani aoneaye kanisa. Kwa jina la Yesu, Bwana tuinue, Bwana tuinue, liinue kanisa lako likachukua kichwa, liondoke kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, tembea na baba yule, tembea na mama yule, saidia mama yule, tengeneza njia pale ambapo hakuna njia. Wewe Bwana utafanya njia. Jina lako na libarikiwe, jina lako Mungu wetu na lihimidiwe. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, utadhihirisha uwezo wako, utadhihirisha ukuu.